Kwanza unisamehe kwa kukusimamisha.
Ndio.
Kaka bwana, mimi hapa mgeni. Ndio mara yangu ya kwanza nafika kwenye mji huu.
Yaani wewe tatizo vijana wengi mnakurupuka sana. Unapofika kwenye miji ya watu uliza kwanza.
Mimi naamini kwenye mahusiano mwanaume ndio mtu ambaye anakuwa na simu.
Hivi kwani una mpenzi hapa kijijini au? Yaani mtu anajileta mwenyewe kweli, yaani anajileta mwenyewe. Kama laini.
Hata kama atakaa miaka 10. Siku yoyote anaweza karudi na tena bila taarifa. Haya, kwa mfano sasa. Kasharudi usiku wa manane bila taarifa na wewe upo kule kwa ficho. Haujauponza ndugu yangu?
Wewe leo uliuponza huo. Sasa leo utakoma mtani.
Lakini wajibu wako unabaki kuwa pale pale kwamba huyo bwana Chipangwe anatakiwa.
Lakini kule nyumbani wewe haitakiwi urudi. Sio, nielewa vizuri? So jamaa sasa anapita nyumba pa hadi nyumba, nyumba hadi nyumba.
Kijiji chetu cha Ngobo wanakujua kama wewe umeoa mwanaume mwenzako.
Mimi mwana
Sasa ukileta habari ya kujuana, mimi nimechaguliwa kihalali mzee.
Sawa.
Au unaniona kama mimi ndo wa kawaida sana?
Ficho mke wangu. Hivi ni wewe kweli ama picha yako? Eh? Hivi kweli unaingiza mwanaume ndani ya nyumba yangu? Ah! Ficho! Wewe leo sitokuacha salama.